Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha sadatu al-kiram, ndugu zangu, kina baba, kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya mvua, kwa sababu mvua ni neema, na hasa ni ile mvua ambayo haikuandamana na maafa, huwa ni neema kubwa. Lakini pia tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya uhai, pia kutuwezesha kufika mahala hapa tukiwa na lengo moja tu la kumuomba yeye, na kumuomba yeye ni ibada. Katika kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakidhi mahitaji yetu, lakini pia tutaandikiwa thawabu, kwa sababu wapo baadhi ya watu hawamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wanakwenda kuomba mizimu, wanakwenda kuomba vile visivyostahiki. Wanajihesabu kuwa wanafanya sawa, lakini kumbe wametumbukia katika shirki na hatima yao si nzuri, hatima yao ni mbaya. Lakini mimi na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua, tumekuja kutumia njia iliyo sahihi ya kumwelekea yeye moja kwa moja pasina kupitia kwenye kitu kingine. Kwa mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Pamoja na kwamba leo ni siku ya dua, lakini pia tutaelezana mambo muhimu katika kuielekea tarehe 31 ya mwezi huu wa 12. Tunataraji kufanya dua ya mafundo 12, ambayo dua hii itaambatana na kitambaa mita 1 chenye rangi nyeupe, lakini pia malighafi ya mchanga uliokusanywa kutoka katika mihrabu 366, na hii ndiyo idadi ya mwaka mzima. Na tunapozungumza mchanga si jambo geni katika Uislamu. Mwanadamu anaweza kujinusuru dhidi ya uadui kupitia malighafi ya mchanga, na msingi huu katuwekea Mtume Muhammad wakati Makuraishi walipokubaliana kutaka kumuua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo ndani ya nyumba yake, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham, akamwambia hao mabwana wameizunguka nyumba yako, lakini utapita mbele yao na hawatokuona. Chukua mchanga, Wasomee aya ya 9 katika surati Yasin. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akasoma, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Kapita mbele yao wale mabwana wamelala, hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawamwagia mchanga kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo tunapoutumia mchanga ni msingi tuliowekewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala si kumuiga Mwamposa kama wasemavyo wengi. Swala hili liko ndani ya Uislamu, na ukitaka kujua kwamba kutumia malighafi ya mchanga kujinusuru dhidi ya uadui ni jambo muhimu, tazama hata katika vita vya Badri, makafiri walikuwa 950, lakini Waislamu walikuwa 313. Kwa hesabu za haraka haraka tu za kibinadamu utaona hawa wengi wana uwezo wa kuwashinda hawa wachache, kwa sababu makafiri walikuwa zaidi ya mara tatu ya Waislamu. Kwa hiyo kama ni mtu mmoja alikuwa na uwezo wa kupigana na watu watatu. Sasa mtu mmoja akipigana na watu watatu kwa fikra za kibinadamu anashindwa. Lakini vita vilipotaka kuanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilhamu Mtume akamwambia, chukua mchanga. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga akausomea. Maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura shahatil wujuhu, kisha ule mchanga akaurusha upande wa wale makafiri. Wale makafiri hawakuonana, wale makafiri nguvu zao zilidhoofika. Waislamu wakawa wanaweka panga zao kwenye mashingo yao na kuwafyekelea mbali. Waislamu wakaibuka kuwa washindi. Mtume pamoja na maswahaba wamejinusuru dhidi ya uadui kwa sababu ya mchanga. Sasa usije ukadharau, shekhe anatuagiza mchanga wa nini? Unahusika nini kwenye dua? Unahusika tena sana. Lakini katika vita vya Hunaini ambapo makafiri walikuwa wengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa anaelemewa kwenye vita hivyo, manake Waislamu walilewa, walipojiona ni wengi wakasema tutashinda katika vita hivi. Hawakusema insha Allah, wakaghafilika. Allah akawakumbusha, ushindi hautokani na nyinyi, ushindi unatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale Waislamu walipoanza kupata kichapo, wakachezea kichapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa tena ilham na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akachukua mchanga akatumia maneno yale yale aliyoyatumia katika vita vya Badri, akasema shahatil wujuhu, ule mchanga akawarushia makafiri. Makafiri pia nguvu zao zikadhoofika na Waislamu wakaibuka kuwa washindi. Sasa tunaposema katika dua ya mafundo 12 malighafi ya mchanga itahusika, si kwamba tumebuni au ni masala ya kubumbabumba hivi, isipokuwa ni vitu ambavyo vina asli katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mchanga huu sisi hatukutaka utoke sehemu yoyote tu, tukaona sehemu ambayo ina kabuli na Waislamu huelekea kwa siku kutwa mara tano ni kwenye zile mihrab. Kwa tukapata idadi ya 366 kidogo kidogo, tumefanikiwa kupata kama plastiki moja tu ya lita 20, na jana tumeanza kuutoa kwa sadaka maalumu ya shilingi 2000. Na hii 2000 si fedha anayokula Sheikh Abu Jadawi. Mi sina shida ya 2000, sina, nyi wenyewe mnaona. Lisanul hali afsahu min lisanil maqal, hali ya mtu huwa inajieleza. Mi sio mpaka nikwambieni kwamba sina shida 2000. Nyi wenyewe mkinitazama mnaona Sheikh Abu Jadawi hana shida 2000, isipokuwa 2000 hii Tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikia tuigawe mafungu 7. Wapewe mayatima, wapewe wajane, wapewe mafakiri, mafungu 7, kwa nia maalum kwamba Mwenyezi Mungu, tunatoa sadaka hii iwe ni kafara ya kujibiwa dua yetu tunataraji kuifanya tarehe 31. Na hayo ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa sadaka, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka ina mchango mkubwa mno kutatua shida zako biidhnillah, ina mchango mkubwa kuponywa maradhi yako biidhnillah. Na wakati mwingine ukiwaambia watu watoe kwa hiari yao hawatoi, mpaka uwawekee kitu kama hiki pia ndio unaona wewe nitakosa mchanga, analeta sadaka yake. Wakati mwingine lazima tutumie njia hizo, tuone uwezo wa kugawa bure, lakini ni sadaka ina umuhimu mno, kwa sababu nyinyi mnapofanikiwa, kwanza ni sifa ya kituo. Nilikwenda pale, nilikuwa na shughuli na shida zangu nyingi, lakini kwenye ile dua ya mafundo, alhamdulillah nimefanikiwa. Ukisema hivyo, kituo pia kinapata nini? Kinapata sifa. Kwa hiyo jana tulianza kuutoa na leo inshallah tutaendelea kuutoa. Kwa hiyo lazima uwe na mita 1 ya kitambaa cheupe, lakini upate hii malighafi ya mchanga. Lakini pia lazima ujiandae na kupata ile dawa ya mafundo 12. Ukishalipia shilingi 10,000 unapewa pisi ya dawa hii ya mafundo 12. Lakini pia utapewa na ule mti, lazima tuuambatanishe japo tulikwisha utoa, kwa sababu ndio unahusika mno mwaka mpya, na hakuna mwaka mpya hata mmoja ambapo hatukuutoa, tuliacha kuutoa mti huu. Kila mwaka mpya mti huu tuliutoa, kwa sababu ndio munasaba hasa na kuuaga mwaka na kuingia katika mwaka mwingine. Kwa hiyo ni sadaka ya shilingi 10,000, utapewa pisi ya ile dawa ya mafundo 12, lakini utaambatanishiwa na mti. Na siku hiyo tutatoa kombe la bure. Ni mtu kuja na chombo chako tu, kwa sababu ile kombe ndio itakayotumika pia kwenda kuoga hiyo dawa ya mafundo 12 pamoja na mti. Kwenye ile kombe tumeandika ayatu tanwir liljasadi, zile aya zinazotumika kung'arisha mwili, kutia nuru mwili. Wengine wanasema kung'arisha nyota, ni Kiswahili tu, lakini ni aya zinazotia nuru mwili. Mfano wa hizo aya, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkati fiha misbahu almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kaukabun durriyu yuqadu min shajaratin mubarakati zaituna la sharqiyatan wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu naru nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Aya hii imeandikwa kwa wino wa zaafarani, wino ambao ni tahiri, ni msafi, lakini kukachanganywa ndani yake maji ya wardi na kukawekwa ndani yake miski nyeupe ya unga. Lile kombe hatutoliuza siku hiyo, tutaligawa bure. Naamini watu watakuwa wengi, lakini tutaandaa mapipa ya kutosha, alimradi kila mmoja aweze kulipata hilo kombe akatumie na dawa yake ya mafundo 12 pamoja na huo mti unaoitwa Shajaratun Nur, mti ambao ukiuroweka takriban masaa 6-7 hivi mti unachipua pamoja na kustawi. Ni mti unapatikana sana na hasa Dar es Salaam, lakini usiukoge wenyewe kama ulivyo, lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvishirikishe unapotaka kuutumia, na vitu vyenyewe ndio kama hizo aya zinazotia nuru. Lakini aya ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia namna ardhi inavyokufa, anavyoteremsha mvua, ardhi inastawi, mkulima anapanda mazao, mazao yanastawi vizuri. Aya kama hizo na zenyewe zimeandikwa. Mfano wa hizo aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipopiga mfano Kuwapigia masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati al-Fath aliposema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud mathaluhum kamathali mathaluhum dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu zurraa liyaghidha bihim al-kuffar. Allah subhanahu wa ta'ala akapiga mfano akasema ni kama vile mmea ambao shina lake limekuwa imara, mmea ukastawi ukawa imara kwenye shina lake, mmea ambao unampendeza mkulima. Sasa aya kama hizi zinaandikwa kwa zaafarani na majiwardi na miski, ndio zinachanganywa na huo mti mkavu ambao ukiuloweka huwa unachipua, pamoja na dawa ya mafundo 12. Kwa lazima pia siku hiyo uipate dawa ya mafundo 12. Kwa nini tunakwambia uje na kitambaa cheupe? Tunakwambia uje na kitambaa cheupe, utakata kile kitambaa chako kamba moja. Kile kitambaa kinachobaki utatandika mahala ambapo wewe umekaa. Kisha ile malighafi ya mchanga utakuwa umeitunza kwenye chombo maalum, kama ni sahani, kama ni kopo, au kama ni kislingboard fulani hivi cha kutunzia ule mchanga. Itaanza kusomwa dua kuanzia mwanzo. Tukifika katika mlango wa kwanza tunamaliza pale, utapewa fursa ya kufunga ile kamba fundo la kwanza na kusema, e Mwenyezi Mungu, sikusudii kufunga fundo hili la kamba, bali ninaufunga uadui niliodumu nao mwaka 2023 na uadui uliodumu katika miaka ya nyuma, na kuomba ya Rabbi usiendelee uadui huu mwaka 2024. Ninakuomba nijalie mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nafunga uadui wa kichawi, miguso ya mashaitani, hasadi pamoja na vijicho, lakini pia nakuomba unifungulie mwaka 2024 nifanikiwe katika afya, nifanikiwe katika mali, nifanikiwe katika biashara, katika ndoa. Kisha ukishafunga lile fundo la kwanza, utatemea mate kwenye hiki kidole cha shahada hiki. Ukishatemea mate, utapeleka kwenye ule mchanga, utagandamiza. Ukishagandamiza utanyanyua hiki kidole. Ukishakinyanyua hiki kidole kitakuwa kina mchanga ambao umegandamana na mate yale. Kisha utapeleka kwenye lile fundo la kwanza kwa ajili ya kupaka. Na wakati unapaka utatamka maneno maalumu, na haya maneno ni hadithi sahihi, hadithi ambayo inapatikana kwenye Sahihu al-Bukhari, inapatikana kwenye Sahihu Muslim, na inatokana na Aisha radhiallahu ta'ala anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah hadithi hii ameiweka katika kitabu chake Atibu Nabawi. Wakati unapaka lile fundo utakuwa unasema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Maana ya maneno haya ni nini? Udongo wa ardhi yetu ukiambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Ni maneno kayafundisha Mtume hasa. Halafu wewe useme kwamba udongo hauna kazi, au mtu aje aseme kwamba kutumia udongo ni ushirikina. Tazama, ni hadithi inayopatikana kwenye Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, inatokana na Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume alikuwa akitatua shida za watu kwa kutumia mate na udongo. Akishagandamiza anatamka maneno haya, turbatu ardhina biriqati ba'dhina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa ardhi yetu unapoambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Unapaka lile fundo la kwanza.
Utasoma mlango wa pili wa dua, tukifika mwisho utaambiwa tena ufunge fundo la pili kwa manuizi yale yale. Kishamaliza utatemea tena mate kidole, utagandamiza kwenye udongo, kisha utapaka fundo la pili huku ukisema bismillahi turbatu ardhina biriqati ba'dhuna yushfa saqimuna biidhni rabbina. Utafanya hivyo, tutakwenda hivyo mpaka milango 12 itamalizika. Ikishamalizika milango 12, dua itasomwa kwa mara ya pili kwa nia sasa ya kufungua yale mafundo uliyoyafunga, na nia yenyewe itakuwa ni kujifungua na uadui, kufungua mafanikio ya mwaka 2024. Ndiyo nia itakuwa hivyo. Tutakwenda mpaka pia tutamaliza tena milango 12 na yale mafundo 12 yatakuwa yamemalizika. Kisha baada ya hapo itasomwa hutuba ya dua. Dua ikishamalizika kwenye saa 7 mchana hivi, unaondoka ukiwa na kitambaa chako cheupe na kamba yako uliofunga na kufungua. Unaondoka na dawa yako ya mafundo 10 na dawa yako ya mafundo 12. Utaondoka na mchanga uliobakia pamoja na mti wako mkavu na lile kombe litakalogawiwa bure hapa. Unaondoka nalo unakwenda nyumbani. Ukishafika nyumbani, andaa maji, roweka mti wako mmoja humo. Ukishauroweka ule mti, kisha andaa maji mengine, roweka ile kamba, tia na ule mchanga, tia na ile dawa ya mafundo 12. Usiku saa 5:55, yani saa 6 kasoro dakika 5, nenda katazame ule mti, utakuwa umechipua vizuri kabisa. Utoe uweke pembeni, yale maji changanya na yale maji mengine uliorowekea kamba pamoja na ule mchanga na dawa ya mafundo 12. Kisha chukua kombe lako weka humo, anza kunuia sasa. Saa 6 kasoro dakika 5 hiyo, nuia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala azuie uadui wa mwaka 2025, aweke ngome usiendelee tena mwaka 2024, akufungulie milango ya afya, biashara, mali, ndoa. Mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio. Wewe nuia dakika 5 zote hizo. Ukishasikia sasa kule nje kunapigwa madebe, kunaripuliwa baruti kule, sasa wewe anza kuoga sasa. Kama ambavyo kuna uchawi wa kuvizia, na hivyo hivyo kuna shifaul marsude, tiba ya kuvizia. Nayo tiba hii ya kuvizia kwa upande wa tiba inashika haraka sana. Mtu anaweza akastagharabu, kwa nini tunapata tabu kuitafuta hiyo siku? Ni tiba ya kuvizia. Wakati wabaya wanafanya mambo yao, sisi tunapindua hizo hila. Na mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na yule anayedhulumiwa, kwa sababu mtu anapotaka kukuharibia afya, kukuharibia utafutaji, kukuharibia biashara, kukuharibia ndoa, huyo anakudhulumu. Sasa lazima Allah atakuwa upande wako wewe. Wakati wabaya wanafanya mabaya yao, wewe unajitengeneza, Allah atakuwa upande wako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu da'watal madhlum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakika dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu pazia. Kudhulumiwa sio mpaka mtu akudhulumu pesa bana. Akishakuroga akakuharibia afya amekudhulumu. Akikuharibia utafutaji amekudhulumu. Akileta farka baina yako na mume au na mke tayari kisha kudhulumu. Kwa hiyo unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuwa upande wako. Na katika hadithi al-Qudsi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, ninaapa kwa utukufu wangu na kwa nguvu zangu nitakunusuru wewe uliodhulumiwa japo baada ya muda. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala siku zote yuko upande wa wale wenye kudhulumiwa. Na siku zote mimi huwa nasema labda uwe huna yakini ya lile unalolifanya, lakini ukiwa una yakini na lile unalolifanya majibu yake huwa ni haraka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa na nyinyi mna yakini, mna uhakika ya kwamba mtajibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu du'a qalbi ghafilillah, Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mtu ambaye moyo wake ni wenye kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa huna yakini kwamba utajibiwa, wewe unakuwa umemsahau Mungu, kwa sababu Mungu kasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Sasa ukiwa huamini kwamba Allah anajibu, wewe unataka umwamini nani? Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, ni mazungumzo gani baada ya mazungumzo ya Qur'ani na hadithi unayotakiwa wewe kuiamini? Kama hukuiamini Qur'ani na hadithi, ni mazungumzo yapi utakayoamini wewe? Kwa Allah anaposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, anasema kwa kumaanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, labda wewe mwenyewe uwe huna yaqini. Kwa hiyo inshallah tutaingia katika dua, na tulisema tutaiakhirisha dua kwa sababu ya mvua, na kweli mvua asubuhi imenyesha, na ndio maana tumechelewa mpaka hivi sasa. Tutasoma dua yetu mpaka na nusu hapa, tutapeana fursa ya kwenda kuswali, kwa sababu dua na swala, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalati inna Allaha ma'a sabirin, enyi wale mlioamini muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya subira na kuswali, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kufanya subira. Kwa hiyo tutasoma takriban kama dakika 20 hivi, kisha tutapeana fursa. Wale ambao waliandikisha kushiriki katika dua tarehe 17, kuna mishumaa imeandaliwa. Kama haikutosha tutakutana tena Ijumaa na Jumamosi ili tupate kuwapatia mishumaa yao, na tusije tukaombana siku hiyo ya tarehe 17. Ukuja Ijumaa, ukuja Jumamosi tarehe 7 usije kuniomba. Ina maana ile pesa yako itakuwa imekufa kifo cha kawaida, kwa sababu hukuja mwenyewe. Na kiendacho kwa mganga bana huwa akirudi. Kiendacho kwa mganga huwa akirudi. Ukimdai mganga si anakuroga tu. Ukimdai mganga anakuroga. Kwa hiyo mimi natoa tangazo la mwisho. Ijumaa watu waje wachukue mishumaa yao, Jumamosi watu waje wachukue, Jumapili hatudaiani. Na leo tutaigawa iliyopo. Niliwaeleza kwamba zoezi hili maandalizi yake ni magumu sana. Jiandikisheni mapema. Halafu unaposhiriki kwenye dua kama hizi inakurahisishia wewe hata kwenye ile dua tarehe 31 kunakuwa hakuna kazi sana. Kwa hiyo ni vizuri kushiriki. Kwa hiyo inshallah tutaingia kwenye dua, na baada ya dua tutagawa mishumaa, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji zile malighafi za mchanga pia na wao tutawakaribisha inshallah. Tusemeni inshallah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.